Maneno ni nini wewe?
Kutengeneza tutatengeneza.
Tutengeneze hii maneno, acheni na mambo ya we enda, enda.
Nimesema unyamaze. Nimesema acha, nimesema unyamaze.
Achana na huyu mwanamke aende. Enda. Hao wasichana wadogo wanapenda kuharibu kwa wenyewe.
Nitakuwekelea. Nimesema nitakugonga.
Hao wasichana wadogo wanafurahianga kuharibu kwa wenyewe.
Nitakugonga, nasema umenyamaze.
Unigonge juu yake, unigonge juu yake.
Nitakuchapa. Nimesema unyamaze. Funga mdomo.
Sitanyamaza. Tutengeneze hii maneno. Si ninyamaze aje na bado tujatengeneza hii maneno.
Oh. Sasa tutengeneze, mkishatengeneza muondoke na fundi.
Tutengeneze hii maneno. Hapana, hapa ni kwangu, siondoki.
Basi ongea ukweli basi.
Sasa itabidi sasa mtaondoka na fundi.
Siondoki. Wewe ndio utaondoka na huyu demu wako umekuja naye.
Si uongee basi ukweli. Tupatie simu, ndio hii
Enda wapi?
Sina
simu, toa simu.
Leta simu yako.
sasa hadi haina moto.
Acha kushinda
Wewe leta simu. Leta
Wachana na fundi aende.
haina moto.
kaa hapa.
Sawa,
Ni nini
Leta simu yako.
Mi kazi yangu hapa
patiana simu.
unanirusharusha kwa kiti wewe? Ni nini
nishamaliza.
Wewe kaa, nimesema ukae na
nimefanya?
Kazi nishamaliza.
unyamaze. Wewe
Tupatie simu bro.
Okay.
kaa hapa.
Kazi nishamaliza.
Huyu
Wapi simu?
Mpatie simu,
ashamaliza.
Simu yako iko wapi?
leta simu. Ndio hii unasema una simu.
Sina
Na unasema una toa, acha atoe simu.
Wapi
Tupatie simu.
simu yako iko wapi?
Ndio hii, patia, toa. Bring it up.
sasa ina moto.
Sawa, tutacharge. Huku kuna stima.
Eh, stima iko.
Leta.
Babe, sutulie tutengeneze hii maneno.
Situlii,
Tupatie simu bro.
Sutulie.
situlii.
Hauna simu, ndio hii simu. Haina moto, ndio hii iko na moto. Bring usitake tudanganyane.
Eh, unaona? Anadanganya haina
Hadi
Usitake tu.
moto na ndio hii iko na moto.
si yangu.
Kwanza hujanielezea watu ni wakina nani?
Sawa.
Amelikuelezea.
Ndio hii simu haina moto. Simu iko 50%.
Babe, tutengeneze hii maneno yetu peke yetu.
Nimesema unyamaze.
Au watu.
Simu yangu
Hii maneno tungekuwa tushamaliza kitambo.
Relax.
Hata sijui nini unaongeza watu hapa.
Nimesema unyamaze. Nimesema unyamaze.
Sitanyamaza, si tutengeneze.
Unajua maana ya kunyamaza?
Ninajua, lakini nitanyamaza tukishatengeneza hii maneno.
Nimesema ufunge mdomo. Nimesema ufunge mdomo.
Nitafunga ndio.
Leta simu yako iko wapi?
Peana simu madam.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu nataka kufanya nayo nini?
Leta
Si ni bwana yako
Ni
simu yako.
anakuitisha.
bwanangu, lakini simu yangu nitakupea, lakini nitakupea saa ile, wacha nikutolee simu, lakini nyinyi muende.
Umejua nikipata hiyo simu nitaipasua. Iko wapi?
Muende saa ile natoa.
Waendi.
Waende tu tutengeneze maneno.
Hakuna mahali wanaenda.
Waende.
Leta simu yako.
Enda, enda. Ni nini unarudi?
Leta simu. Leta simu.
Jesus.
Simu yangu ndo hii.
Eh, leta.
Lakini sikupei.
Pea bwana yako.
Leta hiyo simu.
Unataka kufanya nayo nini?
Umejua nikipata hiyo simu nitaipasua. So either ulete ama niipasue.
Upasue simu yangu. Hapana, simu yangu ni yangu.
Yaani hadi hurumii bwana yako.
Nani alinunua hiyo simu kwanza? Nani alinunua hiyo simu?
Ukinunua kitu pe mtu si ni yake. Ni yako tena.
Ni yangu juu mimi nilitoa pesa.
Ni yako tena.
Mimi ndio niko na receipt.
Ebu nani Mr. Nicholas, acha tufanye hivi.
Yes.
Juu unaona hapa hata hakuna kitu inaendelea hapa. Tunashinda back and forth. Madam, mimi pangu sina ubaya. Hakuna, ebu unaweza keti tafadhali.
Najua una ubaya juu umekuja kuharibu kwangu, ndio ukae kwangu.
Please. No, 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 no. Please.
Hapa ni ndoa nimetengeneza kuanzia kitambo, huwezi haribu saa hii.
Tafadhali. Mimi siharibu ndoa ya mtu.
Ni nini unafanya hapa? Mbona nakwambia uende na hutaki kuenda? Si uende, tutatengeneza maneno yetu.
Listen. Listen to me. Si wewe unajua kuna kitu mbaya umefanya? Si unajua?
Hakuna, hakuna.
Why don't we just sit down, discuss this thing, tumalizane. Juu unajua no, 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 no.
Mkishaenda.
Nataka unielewe in a good way. Sawa? Simu bwana yako anakuitisha, hakuna kitu unaficha. Huyu jamaa ameniambia hana simu, tumepata ako na simu kwa mfuko. Sasa juu hakuna kitu unaficha na yeye ni fundi wa stima. Why don't you just sit down kindly, uketi chini, elezea bwana yako mambo ambayo inaendelea. From there, sisi hata tunaenda.
Na wewe? Enda, enda hivyo.
Sisi tunaenda. No, relax, relax.
Enda hivyo tu venye unaenda. Hii maneno tutatengeneza. Umejua ndo unamuongezea huyu mwanaume wangu maneno.
Nimemwongezea nini?
Hapana, kwanza simu leta, simu kaa chini.
Nimeshakaa.
Exactly.
Hata sio mimi naangalia, nampea yeye mwenyewe ndiye anaangalia.
Mimi exactly. Tutafanya hapa. Hii haina password. Hebu niwekee password. Unajua password? Mr. Nicholas. Na wewe pia uniwekee hii yako password.
Sasa hadi yangu naweka password ya nini?
We are going to check. We want to check something. So utatuwekea hadi password. Ama hata haina password. Kwani uwekangi simu yako password? Hii hata haina password. Okay. Umeweka? Tunaanza na ya bibi yako. Sawa. Mary. Ni Flo ama ni Mary?
Ni Mary.
Mary, Flo, kwani uko na majina mangapi wewe?
Babe, nimekuambia utulie.
Oh, sawa.
Tulia. Tulia tu.
So unataka, hebu umeweka password, si ndio? Bwana yako umemsave aje?
Babe.
Babe. Okay. Uko na babe na uko na sweetie. Ni the same person, babe na sweetie.
Sweetie ni nani tena?
Babe, tulia.
Sweetie ni nani? Sweetie ni nani?
Sweetie. So sweetie, sweetie, ndo huyu sweetie.
Sweetie ni nani?
Acha kwanza tuone za babe wako. Babe ni huyu, si ndio?
Ni bwanangu.
Alafu hey, huyu sweetie hata ameweka disappearing messages. Sasa sijui sweetie ni nani. But acha tu tusome messages zake.
Sweet.
Kwanza acha tuangalie. Hizi umesema huyu umemsave babe, si ndio? Haya. Hebu Mr. Nicholas angalia kaa hii namba ni yako, hiyo ya babe.
Hii ni yangu.
Haya, hii ya Sweetie unaijua? Hebu angalia kama unaijua.
Hii ya Sweetie sijui.
Hauijui?
Eh.
Haya. Sweetie amesema okay, wameongea. Actually, huu Sweetie inaonekana simu yake ameweka hizo disappearing messages after sijui 24 hours. Kumaanisha okay, wameongea like 45 minutes ago walikuwa washaongea. Amemwambia okay, amemwambia tupatane hapo kona.
Aha.
Akasema nakuja na nini?
Ah.
Ukamwambia okay, ngoja. Okay, amemwambia kuja na condom. Akasema nini? Nitazipata kwa chemist ama unaweza nunua hapo kwa duka yenu. Akamwambia hii ni mambo sitakangi bwana yangu akijua, lakini kwa sasa hivi tunaweza fanya. Akasema that's why I love you my sweet darling.
Sasa nini hiyo unasomea bwanangu?
Bismillah.
We nyamaza, nyamaza.
My sweet darling.
Umesema aje? Huu ni fundi.
So mulikuwa mpatane. Okay, huyu sweet ni nani? Na unamwambia akuje na nini?
Eh.
Akuje na condom.
Si umeeleza huu ni fundi?
Bwana yako ayuko asijue. Sweet, okay, ni sawa.
Umesema nyamaza.
Amesema huyu ni nani sweet huyu sweetie? Sawa, hutaki kuongea, acha tuende kwa hii simu ya huyu nani? Huyu fundi. Fundi hata hajaweka simu yake nini? Password. Okay, acha tusome hii. Mister, unaweza nishikia hii ya bibi yako.
Ni lazima uharibu tu kwangu.
Mimi hakuna kwako nimeharibu.
Nyamaza, nimesema unyamaze.
Huyu alikupigia simu?
Alipiga tu hiyo masaa ya jioni jioni.
Umemsave ndani? Acha tuangalie basi juu ni kama hutaki kukisema venye umemsave, let's check. SMSs, there is nothing. Okay, uko na wifi? Kuna huyu mwenye ameseviwa wifi. Alafu there is also another sugar mama. Wifey and sugar mama. Who is wifey?
Sasa wewe uko wapi?
Who is wifey? Ni huyu wifey ama who is wifey? Who is wifey?
Wifi ni demu wangu.
So uko na dem. Anaitwa umemsave wifey. Aya, sugar mama ni haki Mungu wangu. Pole kwa kucheka lakini this is okay. Wifey ni huyu ama wifey ni nani?
Ah, huyo hayuko huku.
Okay, wifey ni dem yako. Sugar mama ni nani? Mr. Nicholas, check this number.
Yes.
Mimi unajua sijui namba ya bibi yako. Hebu angalia hiyo namba ni kama ni yake.
Yes, ndio hii exactly.
Ni yake.
Ndio ni yake. Sasa wewe nataka unielezee.
Acha tusome hizi message zake. Acha tusome. So ndio maana nimekuambia hata you guys can see. Ngoja. Kuja Nicholas, you see. Nimekwambia huyu kwa simu yake ameweka disappearing messages. So zikifika kwa simu yako, bibi yako within 24 hours zinakuwa zimefanya nini? Zimedisappear.
Aha.
Ndio hizi ameweka hapa. The same conversation umeona pale ndio huyu sugar mama, amemsave sugar mama, si ndio? Sugar mama ndio huyu. Hata umemuuliza, naona okay, kwa bibi yako sijui mbona sijaona hiyo message. Nikuje na classic ama ribbed? Akasema hizo hata sizielewi. Mimi na bwana yangu ni kavu kavu, lakini juu mambo itakuwa sawa, kuja tu na protection. So huyu ameuliza sugar mama kama akuje na ribbed ama classic. Hizo ni nini?
Nataka unielezee.
Hizo ni nini?
Hiyo yenye anasema ni nini?
Condom ndizo ribbed ama classic?
Nani ameandika? Si ni wewe ama nina? Nataka tu ueleze.
Mr. kidogo, Nicholas kidogo tu. Mimi nataka kujua hizi ni nini? Hizi ribbed na classic. What is this?
Ah, sasa si yeye ihusu.
Ngoja, hizo si ni condom?
Ah, sasa si
Oh. Yes or no?
Si tusaidie kutengeneza hii maneno.
Asa usaidie
Tusaidie tu kutengeneza hii maneno haki. Nisamee.
kutengeneza nani? Unameharibu, atengeneze nini?
Nisamee tu, nisamee, nimekosa.
Okay, sasa hivi anatengeneza. Juu ulikuwa umeharibu.
Nisamee.
Ulikuwa umeharibu.
Mnasema so mlikuwa mnakuja kumangana. Si ndio?
Kama sasa wacha nikuambie.
Ah, sio kama
Ziko wapi hizo condom?
Huyu bwanangu,
ziko wapi? Ziko wapi?
Ziko wapi?
Ziko wapi?
ngoja nisaidie tu nijielezee.
Nikusaidie.
Nisaidie kabisa nijielezee.
Ziko wapi?
Eleza.
Unaona ubebu wangu akitoka job amechoka.
Kuchoka nini?
Hatuwezi hata fanya hiyo mapenzi.
Juu maana ile kazi anafanya ni ngumu.
Sasa kama amechoka kila siku, amechoka kila siku, amechoka, na mimi sijachoka, mimi nashinda hapa kwa nyumba sijachoka.
Kuchoka nini?
Hebu acha tueleze.
Kuchoka nini?
Aha.
Wacha tu nielezee. Yeye anatoka kazi amechoka. Hata ukimguza hivi ataki, amechoka.
Oh.
Sasa na mimi sasa hiyo ndo niko na ma feelings, ninaweza fanya aje?
So ukatafuta huyu kijana wa stima.
Kijana wa stima ndaangezana. Kijana wa stima ndaangezana juu yeye hajachoka.
Oh. Kijana wa stima.
Sasa mzangu kama amechoka, hebu nisaidie kueleza. Yeye anachoka kila siku.
Madam, si hata sasa huyu kijana si ni kama rika ya kijana wako huyu. 20 years old. 20.
Achana na hiyo maneno za 20.
20 years old.
Si ati wachane na eh? Si ati wachane na
Pole, niachane, pole, nisaidie. Ui, nisaidie, nisaidie.
Nyamaza.
Ui, pole, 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 pole.
Hmm? Nataka unielezee hii maneno ameongea yote.
Pole, pole.
Nani mlikuwa mnaelezana nini?
Juu kwa, wacha tu nieleze.
Hmm?
Hiyo maneno imekuwa hivyo.
Hmm.
Juu sasa huyu unaona mzee wangu akitoka job amechoka.
Hmm. Si ndio ile kazi yenye nafanya kwa ile kazi yenye nafanya ni ngumu.
Sasa kama amechoka na hata yeye mwenyewe unasikia anasema
Si amefanya kazi ya mjengo. Si hata at least wewe kama mwanamke, hebu kuja keti hapa tafadhali.
nisamee, nisamee tafadhali, nisamee.
Come sit here.
Muongeleshe, niongele, nisaidie.
Si ulisema mimi ni demu yake?
Hapana, we si demu yake, nisaidie tu. Nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Si ulisema mimi ni demu yake?
Ongea na yeye, ongea na yeye tu anisaidie. Nisamee, sitarudia, sitarudia tena.
Nataka hapana, umekuwa ukifanya hivyo kila wakati.
Sitarudia, nisamee. Hapana. Hapana,
Umekuwa
Wewe.
nisamee kabisa, sitarudia,
ukifanya hivyo kila wakati.
Huyu hata sijui mbona
sitarudia
Utakuwa unafanya makosa unasema
amenyamaza hapa.
Hapana, sitarudia.
usamewe.
Nimeomba msamaha, nimeomba msamaha.
Madam, hebu keti hapa chini tafadhali.
Sitaketi hadi anisamee.
No, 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 nitamuongelesha. Keti hapa chini tafadhali. Unajua hatuwezi shinda tukishout hapa. Nataka kuuliza swali. Mmekuwa mki have sex for how long? Mmekuwa in a relationship for how long?
Jaka sana.
Acha hata huyu ndo anafaa atuambie. Wewe kijana wa nini wa stima. Is she not older than you?
Hiyo najua.
Na ako na bwana?
Hiyo sikuwa najua.
Huko unajua ako na bwana na wewe uko na dem.
Yako.
So uko na dem na bado unanyemelea huyu madhi.
Sasa kutafuta pesa.
Hata sikumnyemelea. Unatafuta pesa kwake. So pesa yenye huyu baba anaenda mjengo.
Oh.
Unaona, mi sijui kama guys mumeona venye this lady is very smart, but at the same time this guy ametoka mjengo, ameparara, alafu we mnakula pesa ya huu nani?
Oh.
Huu mister hapa na huu madam.
Pesa ninapeanga unapelekanga wapi?
Huoni kama ni kitu mbaya unafanya?
Nilikuachia pesa ununue chakula. Ulinunua?
Ulikuwa unajua huyu ako na dem?
Bado sikuwa najua. Kwa hivyo hata yeye amenicheza.
Oh, ati baada yeye anakucheza. Sasa unasema nini?
Babe,
Nyamaza.
Sam. So mnatumia, okay, hizo kondom mlibuy ziko wapi?
achana na mambo na condom. Tusaidie tu tumalize hii maneno.
Mliweka wapi? Mliweka wapi?
Hatutarudia hiyo maneno tena.
Na eh?
Hiyo story za condom ni nini tena unaleta?
Juu ni kama umekuwa ukifanya kila wakati.
Sijakuwa nikifanya.
Hmm?
Sijakuwa nikifanya.
Unazunguka unadanganya majina, oh ni sijui vyo, sijui nani nani. Ni majina ngapi umejibandika?
Bibi, sukai tutengeneze hii maneno.
Si kukaa ni kupaki vitu zangu hapa.
Hapana, hapana, usiende, usiende.
No, no, mimi ni kupaki vitu zangu.
Aki nisaidie, nisaidie asiende aki.
Ni kupaki vitu zangu.
Hapana. Sasa utaniacha na watoto aje, nani atalesha hao watoto?
Hapana, kuna endelea simu huyu fundi wa stima.
Hapana, hapana baby, hapana, usiniache, usiniache na watoto.
Hapana, fundi wa stima. Nitawaja na fundi.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie kuongelesha baby wangu asiende.
Fundi wa stima ndio mtasaidiana na yeye.
Hapana, hapana.
Fundi wa stima.
Huyu hawezi nisaidia, huyu hawezi nisaidia.
No, no, no. Acha mimi niokote vitu zangu.
Sam, do you have anything to say about this?
Hapana, usiende, usiende.
Nyamaza, usiongeleshe hata.
Nisaidie kuomba msamaha ni nini umenyamaza hapa?
Sasa hadi nitasema nini?
Akiniacha na hao watoto utawalea?
Nitasema nini?
Jaribu kumbembeleza muombe msamaha. Wewe akiniacha na hao watoto, wewe utatusaidia kulea na mimi ndo nilikuwa nakupea hata pesa. Kumbe nakupea pesa, wewe uko na mwanamke. Alafu sasa nataka bwananga anataka kutoroka, wewe uko hapo umenyamaza. Nisaidie tumbembeleze baby, tafadhali usiende.
Mimi nimekataa.
Usiende, usiende, usiende.
Mimi nachukua vitu zangu, mimi ni kwa, kuna kitu yako hapa? Kuna kitu umenunua?
Hapana.
Eh.
Ni wewe umenunua.
So mimi naokota vitu zangu hapa, nikuache hivyo.
Unaacha hata watoto, watoto wamekosa. Tutengeneze tu hii maneno tu ya watoto, watoto hawajakosa.
Utajipanga na wao na sana.
Watoto tusaidie, si unisaidie tu.
Madam, unajua kitu moja ulifanya, ulienda kucheat bwana yako na kijana mdogo. Ungejua hivyo ati watoto wataachwa bila baba, haungeenda kufanya venye umefanya. Unajua?
Najua nimefanya makosa lakini hakuna makosa kubwa sana yenye mtu hawezi samehewa. Nisamee tu, sitarudia. Sitarudia, nimeomba msamaha.
We?
Mimi kile kitu nimekusamea, lakini kile kitu ambao nimefanya nitafanya, acha nichukue vitu zangu niondo.
Wachana na hiyo maneno ya vitu.
Kwanza ile unga yenye nilinunua jana iko wapi? Nataka kuondoka na unga.
Unga tena.
Kwa iko wapi simu yangu?
Nataka kuongea na kuondoka na unga.
Nisaidie.
Unataka kwenda na unga?
Nipe unga,
Sasa ukienda na unga watoto watakula nini?
nipe unga na mwiko.
Wachana na simu.
Si unisaidie simu.
Wachana na simu, we tulia. Watu wana mboma yao inaharibika hapa juu yako na
Babe, please. Please,
Hapana,
unaitisha simu.
tutengeneze tu hii maneno please, please.
usiniite
Patia bwana yako unga.
Hata naweza ona, nisamee tu, nisamee, nisamee, hata ndo nime wachana na hiyo maneno hiyo nimekubali makosa yangu, sitarudia hiyo makosa tena.
wakati ulikuwa unapigia fundi simu nimekataa, nimekataa, nimekataa. Nimekusamea, nimekusamea, lakini
Ni sawa kama umenisamea, si unisaidie kumuongelesha huyu asiende.
Si utulie basi madam.
Na nitatulia, lakini muongeleshe asiende. Mi nitatulia kabisa, lakini asiende.
mimi nimekusamea
Akienda mimi nitateseka na watoto wangu. Mimi hata sikuwa najua itaharibika hivi, sikuwa nadhani hata siku moja tani.
Huko unajua hivyo ukienda kucheat na huyu kijana. Alafu hata kukosea, hata heri ungeenda huko kwa huko lodging, unamleta kwa nyumba.
kwa nyumba.
Na si mara ya kwanza.
Unaniachia tena mimi niende nilale kwa hiyo kitanda?
Hapana, nisamee tu.
Hapana.
Tutatengeneza kila kitu, tutatengeneza. Sitawahi tembea na kijana yote tena.
Hapana, mimi kile nitafanya, wacha kitanda ndio nitaacha. Unajua kimila yetu hatuwezi nini namna hiyo. Mimi naondoka na unga na hizi vitu, unga sikuachii.
Babe tulia. Unga sasa watoto watakula nini?
Unga sikuachii.
Watoto watakula nini usipo?
Wewe jipa, sina kupea pesa ukipea huyu.
Sa babe.
Sina kupea pesa ukipea fundi.
Babe si utulie.
Mulifanya shopping.
Hakuna, nyamaza.
Babe tulia. Ukibeba unga una huruma juu ya watoto wako?
Mimi nang'ang'ana huko nang'ang'ana kwa mjengo, nang'ang'ana kwa mjengo, wewe unampea, nakupea pesa unampea.
Yes, una huruma juu yangu, nimekukosea.
Hiyo kitu imenikasirisha sana.
Nisamee tu. Ni wewe ulileta hii shida yote.
Kuanzia saa hii anza kujipanga.
Ni wewe ulileta hii shida yote.
Anza kujipanga.
Ungekuwa unanifanyia venye nataka, hii yote ingekuwa.
Okay. Sawa, sawa.
Juu sasa kwa chakula uko sawa, unaninunulia chakula.
Fundi mtajipanga na yeye.
Lakini kwa kitanda, mimi ni sister yako. Mimi ni sister yako.
Fundi mtajipanga na yeye.
Okay, Mr.
Si ume yes.
Collins, ni Collins ama ni nani?
Uh-huh.
Mimi nataka, okay, bibi yako amesema hapa sababu ya yeye kufanya venye alifanya haumtoshelezi kwa kitanda. Why have you not been doing that?
Hiyo ni uongo tu anasema, juu anataka kufanya, juu amepatikana, lakini hiyo ni uongo yenye anasema.
Umekuwa ukimtoshelesha venye anafaa?
Si ndio?
Sema tu ukweli.
Nimesema ukweli.
Mara ngapi umeniambia umetoka kazi kuwa umechoka?
Nimesema ukweli. Eh?
Mara ngapi unaniambianga ametoka kazi akiwa amechoka? Na mimi sasa, mimi kama mwanamke, yes, hata sijafika menopause. Bado niko na ma feelings mingi. Ndio nika make your bad decision, naomba unisamee kabisa, sitarudia.
Sasa mimi ndio nimetoka kwa kazi saa hiyo, hata sijapumzika. Hata nitulie karibu lisali moja nipumzike, na wewe ndio sasa ndio huyu, eh? Inafanywanga namna hiyo?
Hapana, nisamee babe, usiende.
Hapana. Nimekusamea, lakini mimi nimekusamea
Samea watu, hata kumbuka hata watoto, kumbuka hata watoto. Watoto utawaachia nani watoto wako? Una hata hiyo utu ya watoto?
ni basi.
Sister, si unapenda bibi yako na watoto?
Yes. Yeah, nampenda sana.
Sasa iko haja gani kitu kidogo, okay, si makosa ndogo, ni kubwa. Why don't you just kaeni tu, mimi hata sitakuwa hapa, hata ninaondoka kwa sababu mimi sitaki kae ati nimeharibu tena boma ya mtu. Tulikuwa tunataka tu kujua ukweli na ukweli tushajua. Ana apologize. Unapenda bibi yako.
Yeah.
Okay, si eti ni yeye pekee, pia men wana cheat, but hii si ya kusema ati watu waende wakafanye matendo zingine huko nje ati juu watasamehewa. But why don't you sit down with your wife, muongelelee hii maneno. Kuna watoto wako involved hapa. Kutoka tu hivyo haita solve anything, si ndio?
Yeah.
Na juu saa ushajua ukweli, si you just sit down na yeye muongee.
Sawa.
Hata hiyo unga yenye unasema unabeba unga na mwiko, unabeba alafu kukue kunapikwa na nini?
Sasa watoto hata hurumii watoto, anataka kubeba unga na mwiko surely.
Unajua kitu ya kwanza.
Babe, babe, imagine unataka kubeba unga na mwiko.
Mzee tu tulia. Hiyo haitafanyika tena.
Tulale njaa na watoto wako, uende kule wapi? Kwa hivyo ungeenda wapi na unga na mwiko?
Sasa wenyewe hapo, acha nitulie, tengeneze maneno.
So utasolve maneno na bibi yako.
Yeah.
Wewe nani wewe? Usiwe huku.
Hii ndio ya kwanza na ya mwisho.
Na manzi yako ako wapi?
Hii yako kwa nyumba.
Na akijua unakuanga na mumama. Ama hata yeye sahii tuende tumlete hapa kwa nini? Tumweke hapa ajue venye tu.
Sasa hii alienda nyumbani. So hayuko.
Unajua tunaweza mwendea hata kwenye yako. Me, I don't know what you're going to do, three of you. Mimi nitawaacha you solve your things because already tushajua ukweli. Now it's on you now. The ball is on your court. Sawa? Madam. Na next time usiseme ati bwana yako ako na wasichana. Sisi tuko kazi.
Thank you so much guys. Stay tuned na ninawapenda sana. Bye.